Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, mbele yako hapo ni Mr. Pimbi, mtu wa fakti. Tumeweza kumtafuta kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. And of course nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa kijamii as a Bongo Touch, lakini pia kama unatamani kupata fakti nyingi unaweza ukazipata kupitia ukurasa wa Instagram wa Mr. Pimbi, lakini leo tuko naye hapa. Mr. Pimbi, kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Okay. Ni siku nyingine nzuri tena. Mimi bana nimekutafuta kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Kwanza nimeona msanii ambaye unamzungumzia sana Rayvanny kwa sasa amepata shavu la kuperform kwenye jukwaa la Fiesta. Kwa upande wako wewe, ni kipindi kirefu sana, miaka mingi imepita Rayvanny hajafanya performance kwenye jukwaa la Fiesta kwa sababu ya bifu za hapa na pale. Kwa upande wako wewe hii unaizungumza vipi na unaweza ukaiweka vipi kwa msanii Rayvanny kupata hiyo nafasi?
Yaani nafasi kubwa, ni nafasi kubwa sana kwa sababu ukitaja moja ya matamasha makubwa ambayo yamefanya mapinduzi na amesaidia sana kukua kwa mziki wetu wa Tanzania, Bongo Flava, lazima uizungumzie Fiesta, lazima uipe haki yake. Sababu wote tunawasema wakina Diamond, wakina Alikiba na wengine, mitaji wameitolea pale kwa sababu yale yalikuwa ni matamasha ambayo yanazunguka almost nchi nzima. So ukisema kama kuna msanii amekuwa bila kuwa na mtaji ambao umepita Fiesta itakuwa ni uongo. Kwa hiyo wasanii wengi sana wamepata sana pesa, wamepata jeuri kwa kupitia pesa walikuwa wanaipata Fiesta, na ni moja ya tamasha kubwa, na to me bado pamoja na kusimama kwake bado imebaki kama brand. Ilisimama muda mrefu sana, lakini brand yake bado iko pale pale, na ndio maana umeona imerudi, haitumiki nguvu kubwa sana, inaenda on air. So ni tamasha ambalo msanii yoyote yule anatamani kupanda katika tamasha la Fiesta. Hayupo msanii ambaye hatamani. Yeah.
Last time wakati wanafanya mapinduzi tena ya Fiesta, sikumbuki ulikuwa ni mwaka gani, ni kipindi ambacho pia Harmonize alikuwa ametoka kwenye record label ya WCB. Clouds wamekuwa wakitumia hizi fursa. Harmonize alipotoka wakafanya tamasha la Fiesta na likawa kubwa sana kwa sababu msanii surprise alikuwa ni Harmonize na watu wengi walikuwa wanatamani kumuona akifanya performance. This time Rayvanny katoka naye pia tamasha limerudi kwa kasi kubwa sana wakisema weka maneno. Upande wa pili sasa WCB ambapo kulikuwa kuna package kubwa ya wasanii na saizi wasanii wale wanapungua kwa sababu kuna kipindi ambacho kilikuwa kinazungumzwa tamasha la Fiesta limepunguza kasi kwa sababu hakuna wasanii wenye mvuto wengi, kulikuwa kuna Alikiba tu na wengine ambao ni wa kawaida. Sasa hivi unaweza ukasema nini, kwa sababu ni kama tamasha ambalo litakuwa linaandaliwa na Wasafi litakuwa na wasanii wachache sana kwa sababu wasanii pendwa wanazidi kupungua.
Ya, litakuwa na wasanii wachache, lakini pia napo halitakuwa na nguvu kwa sababu huwezi tu, pamoja na kutambua mchango mkubwa wa Diamond Platnumz, lazima pia utambue mchango wa wale vijana, namaanisha kuanzia Rayvanny mpaka Harmonize wana mchango mkubwa sana kwenye kukua kwa Wasafi, na wao pia wana fan base kubwa sana. Kwa hiyo walikuwa wanachangia pia tamasha la Wasafi Festival kuwa na vibe, kuwa na nguvu, kuwa na mvuto, kwa sababu pia na fan base waliokuwa nayo. Sasa wale watu wametoka. Kama wametoka, tafsiri ni kwamba kuna nguvu pale imeondoka. Kuireplace ile nguvu iliyoondoka na ushawishi waliokuwa nao hawa wasanii wakubwa wawili inahitaji muda, sio swala la mwaka mmoja wala miaka miwili, sababu hata wao wamepanda pale kwa almost miaka 6 5. So ili kumpata msanii mwingine ambaye ata replace pale inahitaji muda. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba sasa hivi sio kwamba Wasafi Festival ama matamasha ya Wasafi yataisha nguvu kabisa, lakini yamepungua nguvu kwa kiasi fulani. Yeah.
Rayvanny na Harmonize watakuwa ni wasanii ambao wanaonekana sasa watapanda jukwaa moja, kwa sababu haiwezekani Harmonize apinge kupanda kwenye jukwaa la Fiesta, yani ni lazima tu atapanda mkoa fulani. So inakupa tafsiri ya vijana wa aina gani ambao wanaupeleka muziki wa Tanzania katika level zipi kwa sababu ya kile ambacho wataenda kukifanya, yani mapinduzi ya muziki kwenye matamasha haya makubwa.
Kwanza ni ukweli usiopingika, hata wakuepeshe vipi lazima watakutana, kwa sababu kuna ile kilele cha Fiesta. Kile kilele cha Fiesta huwezi kuniambia Rayvanny aperform kote huko asiperform kwenye kilele kwa ukubwa aliokuwa nao, na Clouds wamefocus kwenye biashara, na ndio maana kama ulivyosema awali kwamba Wakati Rayvanny na Harmonize anatoka walianzisha Fiesta, na saizi Rayvanny ametoka wameanzisha Fiesta. Wao wanaangalia kwenye mlengo wa kibiashara. Unajua kabisa tayari hii ni nguvu nyingine ambayo sisi Clouds tumeipata ama waandaji wa Fiesta tumeipata. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika. Unaweza kuwakwepesha baadhi ya mikoa wasikutane, lakini end of the day kuna kilele ambacho watakutana, na hapo ndio itapokuja kuwa mtihani. Nani atataka kupanda mwisho, nani atakayetaka amsubirie mwenzake afanye mabalaa. Kwa hiyo kuna mvuto fulani ambao Fiesta, hii management ambayo imeanzisha Fiesta mwaka huu imefocus, na wanajua kabisa kutakuwa kuna battle. Battle hii watu watataka kuona kwamba Rayvanny anataka kufanya nini, Hamu atataka kufanya nini. Tukumbuke hawa ni watu ambao hawatupiani vijembe, lakini mind you that wana utofauti mkubwa sana. Kwa sababu za chini ya kapeti ni kwamba Rayvanny ashawahi kumng'ata Sara. I'm telling you.
Sala wa Harmonize
Aishawahi kumng'ata, japo ile habari hujai kusikia kokote. Lakini source ya ugomvi wao ni Rayvanny kumng'ata Sara.
au ndo Harmonize naye akataka kulipiza kipindi kile?
Of course, na Issa alitaka kulipiza. So ni watu ambao hata kama hawana utofauti wa kubishana, lakini ndani ya mioyo yao kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kitawasaidia hii management na timu nzima ya Fiesta kupata mvuto wa tamasha lao, na of course linaenda kupata mvuto kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa sababu muziki saizi naona ni kama unarudi kuwa na kasi kubwa sana kwa sababu ya hawa wasanii ambao wanajitoa kwenye record label ya WCB, wanakuwa na management zao, kunafanya kuwe kuna muunganiko mkubwa. Unatamani au unaona kuna siku moja tutamuona labda Rayvanny na Harmonize wakifanya kazi pamoja au wakipata collab moja?
Sio natamani, ninachokiona mbeleni ni kwamba kitatokea hicho kitu. Wale ni wanaume. Always sisi wanaume tunakuaga hatunaga shida. Tunaweza tukapishana kwa kauli moja na nini, muda ukaenda tukakaa tukasort out. So ninachokiona mbeleni, hawa jamaa watakuja kusort out. Na wakisort out, mzee, hiyo energy itakayokuwepo hapo katikati, Mondi na Issa anaweza katafuta kichaka cha kujificha. I'm telling you, Mondi atatafuta kichaka cha kujificha. Na sio kutafuta kichaka cha kujificha. Hata sasa hivi nguvu iliyokuwepo kubwa kwa Fiesta kumpata Rayvanny na Harmonize ni kitu ambacho pia kinamwazisha Diamond Platnumz. Ya, tukumbuke hapo awali yeye ndo alitake over. Ilifikia hatua mpaka matamasha mengine yakasitishwa, na hata kama yakifanyika yanakuwa kawaida, ni kwa sababu sio kwamba wasanii wengine sio wakubwa, hapana. Lakini asilimia kubwa ya wasanii ambao wenye ushawishi mkubwa na wenye fan base kubwa wako WCB. Hicho ndio kilikuwa kinafanya matamasha mengine yanadhoofika. Sasa ile fan base imeanza kung'atwa taratibu, watu wameanza kuinyofoa. Na I'm telling you, Wasafi Festival mpaka matamasha ya Wasafi pia yatachukua muda sana. Kwa sababu pia Mondi itampasua kichwa kuanza kufikiria ni nini afanye. Na ninachokiona labda ataleta wasanii wa nje ambao wana profile kubwa kwa ajili ya kuboost tamasha lake. Vinginevyo anaweza kaibika.
Sawa. Inakupa tafsiri ya kwamba ni anguko, kwa sababu kuna kiukweli kama ulivyozungumza wewe, kuna muda matamasha yalikuwa ni yani zaidi ya Wasafi Festival, hakuna matamasha mengine. Inakupa anguko la WCB kwamba inabidi watumie nguvu kubwa sana kuweza kurudi kama walivyokuwa miaka 9 miaka 10 nyuma.
Of course ni anguko kwa sababu mtu anaweza kasema atakuja msanii mwingine atapanda, lakini mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Kumpandisha msanii mwingine ni kazi nzito sana. Hawa waliopanda walichukua muda sana kupanda pale walipopanda. Sasa mwangalie tu Zuchu, bado hajafikia kwenye profile ya Rayvanny, bado, pamoja na promotion kubwa iliyopo juu yake. Mwangalie Mbosso, yuko muda mrefu pale, lakini hajawahi kufika kwenye profile ya Rayvanny wala profile aliyokuwa nayo Harmonize, hawajafika. And I'm telling you, mimi sio Mungu, hawawezi kufika kwenye ile profile, hawawezi kufika. These guys ni very talented, umeelewa, wanajua kujiongeza. Kinachomkosti Mbosso, kinachomkosti Zuchu, kinachomkosti Lavalava ni wasanii wa aina moja. Wote ni mziki wa mwambao. Sasa mziki wa mwambao una matabaka yake, yani una mipaka yake. Kuna sehemu hauwezi kuvuka, hauwezi kusikika. Na ndio maana unamuona pamoja na energy kubwa sana Diamond Platnumz anayoiweka kwa Zuchu, bado huwezi kumuona Zuchu anafanya matamasha makubwa ya Afrika.
Bado yale matamasha ambayo alikuwa anayafanya Rayvanny au anayafanya Rayvanny ama anayafanya Harmonize, Zuchu bado hajafikia level hiyo ya kufanya hayo matamasha. Bado hata matamasha ya Burundi, Kenya, bado tujamuona Zuchu akiyafanya. So hiyo ndio inatupa tafsiri kwamba bado hata nusu ya Rayvanny na Harmonize Zuchu hajafika, na inaweza ikamchukua miaka hata 10 50 kufika kwenye ile level. Sio kazi ndogo sana.
Kwa record label kama WCB kwa sasa, kwa tathmini ya haraka haraka, msanii mkubwa ni Diamond Platnumz ambaye ndo anaishikilia lebo, si ndio? Zuchu tutamweka kama msanii wa kike ambaye anafanya vizuri, umenielewa? Mbosso pia kama vile ambavyo umezungumza, muziki wa mwambao na vitu kama hivyo. Unahisi kati ya hawa wasanii wawili ambao tumesikia kuna wasanii ambao watasainiwa, kwa sababu sidhani kama record label ya WCB inaweza ikasaini wasanii ambao bado ni chipukizi ambao watakuja kuanza kukuzwa pale. Kati ya Aslay na Marioo, kwa jicho lako unaona hawa wasanii wakipata nafasi ya kuingia mikataba mizuri pale WCB, WCB itakuwa itawahi kurudi au wadili na watu ambao bado hawana majina?
Kwa labda kwa Aslay, lakini kwa Marioo kusaini Wasafi, I'm not sure. Ni msanii ambaye ameshajipambanua. Ameshajipambanua na ameshajimegea kisehemu chake. Kwa yeye kwenda kusaini Wasafi atakuwa anapiga hatua za kurudi nyuma. Watu wanaweza kusema pale atapata promotion and everything. Ni kweli unaenda kupata promotion na kila kitu. Lakini jiulize, kwa nini Rayvanny ametoka? Kwa nini Harmonize ametoka? Wao hawatamani kile unachokikimbilia wewe. So kwa profile aliyokuwa nayo Marioo sio ya kwenda tena kutamani kusainiwa Wasafi. Akitaka kwenda kusainiwa Wasafi anajimaliza yeye mwenyewe. So ni mtu ambaye ameshajipambanua. Kitu ambacho anatakiwa saizi kuwa nacho Marioo ni kutafuta watu ambao wanaweza wakamsaidia kufanya fitina, ni kutafuta watu ambao wanaweza wakampigia kelele. Muziki wa sasa unataka kelele, atafute watu ambao wanaweza wakampigia kelele. Labda kwa Aslay, ya kwa sababu kidogo sasa hivi amekuwa sio mwanamuziki anayefanya vizuri sana. Kwa hiyo at least yeye anaweza akafikiria kwamba sina promotion. Na sio kwamba ni mwanamuziki mbaya, ni mwanamuziki mzuri, lakini anaweza kaenda pale kwa kutamani tu ile promotion. Yeah.
Sawa. Tubaki hapa kidogo. WCB kwa hawa wasanii kuondoka, tumeitathmini vizuri kwamba kuna asilimia chache sana ya wao kuwa na mvuto mkubwa kwenye matamasha. Ni wasanii wapi ambao wa design gani ambao unaona wanastahili kusainiwa pale ili kuitikisa tena Tanzania na East Africa, jinsi ambavyo tulikuwa tunaisikia record label ya WCB? Unajua kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz, kuna Zuchu, kuna Mbosso, yani inatikisika. Yani ukisema kuna tamasha sehemu lazima watu watajaa kwa sababu kuna package kubwa. Unahisi ni wasanii wa aina gani ambao wanapaswa kudondoka pale?
Wapo wakina Jay Melody, mwanamuziki mzuri sana, yuko vizuri. Wapo baadhi ya wasanii wakina Platform wanafanya vizuri. Lakini sasa
Unajua hawa hawana yale majina ya kusema kwamba huyu platform anaweza, yani ndo kwanza bado na wenyewe ndo kama ni machipukizi fulani hivyo wanakuja wanajitafuta.
kwa wasanii waliopo sasa, nani utamsaini pale Wasafi? Hayupo ambaye atakuja kukupa energy ambayo alikuwa anakupa Rayvanny, Harmonize. Hayupo kwa sasa. Tuseme na ukweli, profile ya Rayvanny, profile ya Harmonize haipo kwa kizazi hiki. Haipo. Ukimtoa Diamond Platnumz ambaye yeye mwenyewe ameshaporomoka saizi. So kwangu mimi profile ya Rayvanny na Harmonize huwezi kuipata. Yaani kwa wanamuziki waliopo sasa huwezi kuipata. Ili uipate profile ya Rayvanny ama umpate mwanamuziki aina ya Rayvanny, aina ya Harmonize nje ya hawa, itakugharimu zaidi ya miaka 5 ili umpate mwanamuziki aina kaliba ya Rayvanny, kaliba ya Harmonize. Itakugharimu miaka 5. Wakati inakugharimu miaka 5, Rayvanny yuko wapi? Harmonize yuko wapi? Tukumbuke hao wote ni wapambanaji na wao wanaendelea kupambana kutanua wigo. So ni kitu ambacho kitamgharimu sana Diamond Platnumz, na hili ni anguko tayari. Anguko la Wasafi. I'm telling you.
Mimi nahisi labda Diamond Platnumz anaweza akaweka pesa nyingi sana kwa wasanii kama hawa ambao nimekuambia, labda Marioo au Aslay, ili kuweza kunasa saini zao na kuweza kuirudisha kwa kasi kubwa record label ya WCB kama ambavyo ilikuwa hapo awali.
Sio mbaya. Marioo ana nguvu, tunamjua, lakini bado Marioo huwezi kumsogeza kwenye ile level aliyokuwa nayo Harmonize, Marioo huwezi kumsogeza kwenye ile level aliyokuwa nayo Rayvanny. Unajua kuna vitu watu wanashindwa kuelewa. Kipaji sio kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya ukafika namba moja. Hapana, kuna vitu vingi sana, hard working, umeelewa, thinking capacity, mtu kukosa usingizi na vitu kama hivyo. Ukimwangalia Marioo mwanamuziki mzuri sana, but hawezi kujiongeza. Sio mwanamuziki wa kujiongeza, sio, unanielewa? Mwangalie Jay Melody, mwanamuziki mzuri sana, ila sio mwanamuziki wa kujiongeza. So unaweza ukaweka pesa kwa mwanamuziki lakini bado asiende kwa sababu yeye mwenyewe sio mwanamuziki wa kujiongeza. Ana talent, anaimba vizuri, lakini kujiongeza hawezi. Ukimwangalia Harmonize ni mpambanaji kweli kweli, yaani out of nini na nini, Harmonize ni mpambanaji. Mwangalie Rayvanny, out of sijui nini na nini, he is very talented, ni mpambanaji, umeelewa? Kutoboa kwenda kuchukua BET Award na vitu vingine na records alizoziweka sio vitu vidogo. Wapo wakina Mbosso pale, yupo Diamond mwenyewe pale, lakini mpaka kesho kuna vitu ambavyo Hamo amevifanya Diamond naye hajavifanya, Rayvanny amevifanya Diamond hajavifanya. Kwa sio kila msanii unaweza ukamreplace na Rayvanny ama na Hamo. Nadhani Rayvanny pamoja na Harmonize wameshajiweka kwenye daraja ambalo wengine kuja kufika kwenye lile daraja shughuli sana.
Sawa, nilikuwa napata hiyo tathmini ya matamasha hayo ya Clouds, Fiesta, lakini pia Wasafi, Wasafifestival na mengine.